Kuna huyu mchizi anaitwa Namdi ameshuka kwenye ndinga akawa anausifia kinoma huu mjengo. Anasema Ekene amefanya kitu kikubwa sana, mdogo wangu amepambana mno. Sasa mlinzi hamuelewi, yaani mtu anafika na kuanza kuisifia nyumba ya watu. Hebu toka, unataka nini wewe? Umefika na kuanza kupiga makelele ovyo hapa. Unajua kuwa hii nyumba ni yangu, hii nyumba ni yangu, na kama ukinichelewesha na kufuta kazi. Nenda kanitie Ekene huko. Yaani umetoka ulipotoka umekuja kunipayukia ofisini kwangu na kunitishia kunifukuza kazi. Mchizi alikuwa anakazania tu aitiwe mdogo wake aje hapa. Kakako yupi? Ekene ana kipara hivi, ana kipara na anavaa hereni. Mlinzi akasema hakuna mtu wa namna hiyo hapa. Humu ndani anaishi madam peke yake. Namdi akajua pengine huyo madam ni mke wake Ekene. Nenda kanitie Ekene bana. Mlinzi akasema madam akikukuta hapa na kufuta kazi wewe. Madam wako ni nani? Bosi wangu ni mwanajeshi na ana cheo kikubwa sana jeshini. Utajuta kikukuta hapa. Kwani huyo kakako ni nani unayemuulizia? Nionyeshe kitu ambacho kinamtambulisha. Namdi akamuonyesha picha ya nyumba aliyotumia na Ekene. Nyumba ni yenyewe kabisa, lakini hapa hakai Ekene. Sasa umesema kakako anaitwa nani? Ekene. Mlinzi akasema hajawahi kulisikia hilo jina kabisa kwenye huu mtaa. Hata kwa majirani tu hajawahi. Namdi akajua ametapeliwa. Pale pale akapata tatizo la moyo mazee. Ikabidi apelekwe hospitali tu kwa ajili ya matibabu, maana hali imeshakuwa mbaya hapa. Namdi akiwa hospitali hakuna ndugu au mtu yoyote aliyekuja kumuona wala kupiga simu kumuulizia. Dokta akasema kama ikifika jioni hajatokea ndugu yake yoyote yule, basi mruhusuni tu aondoke, hatumtibu sawa. Wakati wanazungumza hapa, kuna huyu dada akaingia anaitwa Desire. Yeye anafanya kazi ya usafi tu hapa ndani. Leo amefika amechelewa na nini, kwa hiyo akasema kulikuwa na foleni sana njiani, ndio maana amechelewa kufika. Dokta akampa onyo la mwisho na kama akirudia basi anaweza kufutwa kazi kabisa. Desire akaendelea kupiga kazi hapa, noma sana mazee. Baada ya muda kupita, Namdi akaruhusiwa kutoka hospitali, lakini hakuwa na sehemu ya kwenda. Ikabidi akae tu hapa njiani. Desire alipopita akamkuta mchizi amekaa, akawa amemjua. Akasema wewe si nimekuona wodini muda ule? Mchizi akasema sio mimi, umenifananisha. Desire ikabidi aachane naye tu, maana kashakataa. Akahisi pengine kweli kamfananisha tu. Lakini mida fulani vya usiku pia Desire wakati anatembea tembea akamkuta mchizi bado yuko hapa, ndo akamkumbuka vizuri sasa. Nilikuona umekaa pale mchana na nilikuona wodini pia, ni wewe, ni wewe kabisa. Na nakumbuka daktari alisema kama hakuna ndugu ambaye atakuja kukuona basi hawatakutibu, watakuachia uondoke. Kwa nini upo hapa sasa hivi usiku wote huu? Kila kitu kipo sawa? Mchizi akasema kila kitu kipo sawa, najituliza tu mwenyewe hapa. Lakini muda umeenda sana, umekaa hapa tangu muda ule. Namdi akasema namsubiri mtu. Desire akasema haya maeneo uliyokaa sio salama kabisa, una uhakika hutaki kwenda nyumbani? Sasa Namdi alikuwa anaishi na kufanya kazi Marekani. Muda mwingi alikuwa anamtumia pesa mdogo wake Ekene ili amnunulie viwanja pamoja na nyumba. Lengo akirudi Nigeria akute vitu vyake viko vyote mazee. Lakini bahati mbaya ni kwamba Ekene alikuwa anakula mchuzi wote ambao alikuwa anatumiwa na kaka yake. Hakufanya kitu chochote cha maana zaidi ya kumtumia picha za mjengo wa watu tu. Na hapa alipo Namdi kampigia sana simu Ekene lakini hapatikani. Kampigia mno. Sasa hapa anazuga tu, lakini ukweli ni kwamba hana sehemu ya kwenda, hata pesa ya kulipia guest tu hana. Kwa hiyo anasubiri muda uende ili akatafute pagala lolote moja lililoko karibu hapa aangushe mazee. Lakini Desire akaona sio sawa kulala kwenye pagala, kwa hiyo ikabidi ampigie simu mpenzi wake ili amjulishe kuwa kuna mtu ataenda naye nyumbani kulala leo. Bahati mbaya ni kwamba mpenzi wake akawa haokoti simu, lakini Desire akaona sio kesi, ikabidi aondoke na mwana hivyo hivyo tu, atamjulishaga huko huko mbele ya safari. Basi bana, Desire akamleta Namdi nyumbani kwake, kwa hiyo atalala hapa usiku wa leo. Pale pale akaingia mpenzi wake Desire. Hey, huyu mchizi anaitwa Chazi alilalamika kinoma kumkuta mwanaume mwingine ndani na nini, akahisi pengine ugomvi waliokuwa nao ndio umesababisha Desire alete mwanaume mwingine ndani. Na ikizingatia mchizi ndo analipa kodi hapa. Desire alijitetea sana, lakini mchizi akamtaka Namdi aondoke tu hapa ndani. Desire hakuwa tayari kabisa Namdi aondoke mazee. Akasema ataondoka asubuhi, sasa hivi muda umeenda sana. Mwisho Chazi akaomba Desire achague kitu kimoja kati ya penzi lake au mchizi abaki hapa. Namdi akibaki tu hapa, penzi lao limevunjika. Hivi tufikirie tu kawaida, umeenda kwa mpenzi wako kumsalimia sehemu ambayo unalipaga kodi na nini, alafu ukamkuta kidume mwingine yuko ndani, alafu anakaa kwenye chumba kimoja tu, na mpenzi wako anakwambia kwamba ameamua kumsaidia tu huyu mchizi, eti hana sehemu ya kwenda kulala. Wewe utafanyaje hapo? Hebu tuandikie hapo chini. Desire akabaki kimya tu, lakini mchizi akawa amesepa. Namdi akahisi kabisa amefanya makosa na nini, maana karibu penzi la watu. Desire akasema ataongea naye asubuhi, wala hakuna tatizo lolote lile. Kulipokucha asubuhi na mapema, mchizi akarudi tena akamkuta Namdi yuko hapa ndani, hajaondoka. Desire akasema hana sehemu ya kwenda, anamsaidia tu. Unajua nini? Nitakufundisha somo wewe. Mwana akawa ametembea tena. Ana hasira huyo. Hata kama ingekuwa ni mimi nisingemuelewa kabisa Desire. Basi bana, Namdi akataka sepe, maana anamsababishia matatizo bure tu, lakini Desire hakuwa tayari kumruhusu mchizi asepe mazee. Akamwambia baki tu hapa. Baada ya muda Desire akaaga anaenda kazini, kwa hiyo wataonana baadaye akirudi. Namdi akabaki ndani mazee. Kumbe Chazi ndo alimtafutia hii kazi Desire. Kwa hiyo kwa sababu amezingua akaja kumharibia kabisa isee. Desire alipofika ofisini kwa daktari akaambiwa kuwa sijui una tatizo gani na Chazi.
Lakini hatuhitaji huduma yako tena hapa. Desire aliomba sana asifukuzwe kazi na nini, lakini maamuzi yashafanyika, lazima aondoke hospitali. Basi bana, Desire amepoteza kazi kwa sababu ya mpenzi wake Chazi, ndio maana alimwambia atamfundisha somo. Kuna watu wana roho mbaya sana isee. Au alichokifanya Chazi ni sahihi. Namdi hakuacha kumpigia simu Ekene, lakini bahati mbaya hapatikani hadi hivi sasa. Lakini akashangaa kumwona Desire amerudi mapema sana kutoka kazini. Desire akasema amefukuzwa kazi. Hizi taarifa hadi Namdi zilimuumiza mazee. Kilitokea nini? Mpenzi wangu ndo alinifanya niipate hiyo kazi. Sijui ameenda kusema nini kwa viongozi, wamenifukuza kazi. Kwani yule jamaa ana shida gani? Kwa nini yuko hivi? Desire akasema usijali, nitajua nini cha kufanya. Sasa kutokana na majanga ambayo anapitia Desire, Namdi akaona bora aondoke tu, maana yeye ndo kasababisha kila kitu hapa. Desire akauliza, sasa utaenda wapi? Popote tu ambapo hapatasababisha matatizo, siwezi kuendelea kubaki hapa. Desire akasema sio kosa lako, mimi ni mwanaume, nitatafuta njia mwenyewe tu, siwezi kukuongezea matatizo. Nimerudi sina kitu, sina pesa, marafiki, sina mali, sina connection na kila kitu. Desire akasema lakini mimi ndo niliamua kukusaidia, au uliniomba? Haukuniambia chochote, nilichagua kukusaidia na bado nachagua kukusaidia pia. Namdi hata chakula kikawa kipande kabisa, maisha yanazidi kuwa magumu. Desire akawa anapambana sana kutafuta kazi na nini, lakini ngoma bado ngumu. Desire akasema kuna pesa alikuwa anawekeza, kwa hiyo anaweza kuanzisha biashara kidogo kabla hajapata kazi mazima. Namdi naye akasema atauza bracelet yake ili amsupport bibie, na sehemu ya pesa itakayobaki basi atanunua nguo, maana akashinda na nguo moja muda mrefu sana. Namdi akawa anapambana sana kutafuta kazi, lakini bado mambo ni magumu aisee. Mchizi hakukata tamaa kabisa. Mapambano ya kutembea na bahasha yakaendelea mtu wangu. Hapa katembeza CV zake kwenye makampuni mengi mno. Basi bwana Desire akafanikiwa kuanzisha biashara yake ya kuuza mikate na vitu vingine hapa. Namdi alipofika alishangaa kinoma, yani amepataje hili eneo na alipajuaje hivi? Maana ni pazuri sana hapa. Baada ya muda kupita, wateja akaanza kufika, na huyu ndo mteja wao wa kwanza kabisa kwenye hiki kibanda chao mazee. Huyu mteja alikuwa mtata kinoma yani, akaanza kula kabla hajalipia bidhaa na nini. Bibi alikuwa mgumu kinoma kulipa, walibishana kishenzi hapa nje. Yani kuna namna biashara inakuwa ngumu tu, hasa ukikutana na mteja mbishi kama huyu. Namdi akaendelea kumsupport Desire kwa kazi zake na nini. Bibi akiwa anafanya usafi, mwana anaendelea kuhudumia wateja hapa. Pale pale akafika Chazi. Kwa hiyo maisha ndo yamekufanya hivi. Yani DX anadharau kinoma yani. Nilikuwa nakupa maisha mazuri, lakini umechagua kufanya biashara barabarani eh? Ah, kumbe na kijana wa kazi pia anakusaidia kufanya kazi. Mchizi akawa anafanya dharau kinoma yani. Lakini Desire hataki ukorofi na mtu, akamtaka asepe tu, maana hataki ugomvi kabisa. Namdi unyonge ndo kitu ambacho hataki kabisa, ikabidi aingilie kati hili jambo sasa. Akamtaka mwana aondoke hapa. Cheza kaone isiwe kesi, akaondoka na jeuri zake na nini. Yani mwana anajiona tajiri wakati naye anabangaiza tu. Noma sana hii. Makusanyo yalikuwa mengi sana siku hiyo. Bibi akawa anatamani pengine ili wazo angelipataga zamani na nini, angekuwa ishavuna mpunga amana tu. Namdi akasema kama kungekuwa na mtu angeniambia kuwa muda huu ningekuwa hapa nchini, nisingemwamini kabisa. Nilikuwa na maisha yangu mazuri tu Marekani, kila kitu kilikuwa vizuri, lakini mambo yakaingiliana tu ghafla. Kitu cha ajabu ni kuwa nilikuwa natuma mara kwa mara pesa nyingi sana kwa mdogo wangu, nikimtaka anunue mashamba na ajenge nyumba, lengo ni kutengeneza kesho yangu, lakini aliwezaje kufanya hivyo? Sijui, ni mdogo wangu kabisa wa damu. Namdi akasema zamani alikuwa mraibu wa dawa za kulevya, lakini tukampeleka rehab na alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Cha kusikitisha ni kwamba nimempigia simu miezi sasa, lakini simpati na hakuna anayejua yuko wapi. Desire akasema hayo yamepita, achana nayo. Namdi anaomba walau sehemu ambazo amepeleka nyaraka zake wamuita apate kazi ya kufanya mazee. Kumekucha asubuhi leo, Desire hajisikii vizuri kabisa, kwa hiyo Namdi ikabidi aingie jikoni mwenyewe, kisha akampakulia chakula mgonjwa wake ale. Alipohakikisha kila kitu kipo vizuri, ikabidi aende kumsaidia kibandani sasa. Sasa mida fulani hivi ya jioni, mwenye nyumba akaja kudai kodi yake. Alikuwa anapiga kelele kinoma yani. Desire akaomba muda kidogo aongezewe na nini, lakini mwenye nyumba alikuwa mkali kinoma, anataka pesa yake tu. Pale pale akaingia Namdi, mchizi ametoka kazini na nini, naye akaungwa pale pale. Kwa hiyo huyu ndo yule mwanaume mzee, nahisi amekwambia hajalipa kodi eh? Mwana kichwa chini. Haya lipa. Mikono ilikuwa mizito kwa mchizi. Si hela hana. Hana kitu hapa. Hauwezi kulipa eh? Wewe ni mkosi, unawaibisha wanaume wenzako, unaishi kwenye nyumba ya mwanamke. Mama akatema mate chini. Yani anaona kabisa huyu mchizi hafai. Ngoja nikwambie kitu. Amekwambia kuwa hawezi kulipa kodi, msaidie kulipa. Mwenye nyumba alikuwa anatamba yeye tu. Ikabidi aulize, vipi kuhusu yule jamaa aliyekuwa anakusaidia kulipa kodi? Umemwacha kwa sababu ya huyu eh? Kwa sababu ya hiki kitu hakiwezi hata kulipa kodi. Unataka kusema kitu? Ngojeni niwaambie nyie watu, nawapa wiki 2 tu, namaanisha siku 14. Msiponipa pesa yangu nitakuja na vijana wangu wawapige na watupe vitu vyenu nje. Sawa? Maneno ya mwenye nyumba alimpa mawazo sana Namdi. Haelewi haya maisha yataisha vipi, na hii aibu anayoipata ni kubwa mno. Atafanya nini mazee? Kwa hiyo alichokifanya akachukua vitu vyake kisha akasepa mbali kabisa na hapa. Hataki hizi aibu ndogo ndogo mazee. Lakini Desire bado hakumtupa mchizi, akamtafuta hadi akampata alipo, maana anajua mwana hana pa kwenda. Kwa hiyo ikabidi waongozane kurudi nyumbani tena. Noma sana hii. Moyo wa Namdi hauna amani kabisa kukaa sehemu ambayo hachangii chochote na yeye ni mwanaume. Desire anachoamini ni kuwa siku moja mchizi atasimama tena, na hajawahi kulalamikia kuhusu hilo jambo kabisa. Kwa hiyo wanaosema acha wabaki wanasema.
Tu hivyo hivyo, yeye anaendelea na maisha yake. Leo Adeola akaja kumlaumu kinoma Desire kwa maamuzi ambayo aliyachukua mazee. Yaani kaacha kazi kwa sababu ya mwanaume asiyekuwa na maana. Lakini imani ya Desire ni ile ile, mchizi atasimama tu siku moja. Yaani anamtetea kinoma yani. Usiku wa leo Namdi akaokota simu ya namba ngeni. Akaambiwa kesho asubuhi anahitajika kwenye interview. Mchizi akawa amekubali tu, kisha akaomba location na nini, lakini alishangaa kinoma. Ofisi gani inampigia mtu akafanya interview usiku wa manane? Au ni matapeli wa mtandaoni tu hawa? Basi bana, kesho yake kabla ya kwenda kwenye interview, Desire akamwombea mshikaji wake na nini ili akafanikiwa huko anakoenda. Noma sana ise. Yaani wanawake wa namna hii naona kama wapo wachache hivi, au kwa kwenu bado wapo? Mchizi akawa ametembea. Sasa huyu ni CEO wa hili kampuni la Real Estate. Huyu mchizi anaitwa Richard na ndiye anayesimamia interview nzima. Namdi alipoingia ndani akashangaa kumuona Richard. Kumbe hao ni washikaji wa muda mrefu sana, na kuna namna Namdi alimsaidiaga Richard kwenye ukuaji wa hii kampuni na nini, kwa hiyo wanajuana vizuri kabisa ise. Na kama haitoshi, Richard alisikia majanga ambayo alipitia Namdi, lakini hakujua wapi pa kumpata ise. Richard hakutaka kumpa kazi mchizi kabisa, akasema kwa yale ambayo alimfanyia kwenye maisha yake hawezi kumpa kazi kwenye hiyo ofisi, hawezi kamwe. Mchizi akakazia kabisa hapo hapo. Baada ya muda Namdi akarudi nyumbani kichwa kipo chini mazee, amechoka vibaya mno. Desire akataka kujua kilichotokea na nini, lakini Namdi alikuwa kimya tu. Mwisho akasema amepata kazi mazee, acha Desire afurahi. Namdi akasema mtu aliyekuwa anawasiliana naye kumbe anamjua vizuri kabisa na kuna namna alimsaidiaga zamani. Kwa hiyo Richard alimpa kazi ya general manager kwenye kampuni yake, tofauti kabisa na kazi ya usaidizi ambayo aliomba hapo awali mazee. Na kama haitoshi akapewa nyumba pamoja na gari na anatakiwa kuhamia kesho tu na kazi ataanza kesho rasmi. Basi furaha ilikuwa kubwa mno hapa ndani. Pale pale mwenye nyumba akaingia mazee, alikuwa na vijana wake anataka kumtolea nje vitu vyake aisee. Desire akasema haina haja ya kufanya hivyo, sitaki tena kuendelea kubaki hapa na ama sio muda mrefu sana. Mwenye nyumba akasema una pesa kukodi nyumba nyingine wewe? Hayo hayakuhusu madam, yaani huu mwezi haujanilipa halafu naongelea nyumba nyingine kweli? Desire akasema tunaondoka hapa. Namdi alikuwa ametulizana tu. Mwenye nyumba alichokifanya akawapa wiki moja tu na akirudi hapa asimkute mtu aisee. Namdi akasema tupe siku mbili tu, wiki ni kubwa mno, tutakuwa tumeondoka hapa ndani. Mwenye nyumba akawa ametembea mazee. Basi bana, baada ya muda Namdi na Desire wakahamia kwenye mjengo wao mpya. Basi shangwe lilikuwa kubwa mno hapa ndani mazee, yaani wamekuta kila kitu kipo humu ndani. Ni wao tu kuhamia na mabegi yao. Desire akamshukuru sana Mungu kwa kila kitu ambacho amekitenda kwa ajili yao na nini. Namdi naye akamshukuru sana Desire, kama asingekuwa yeye pengine asingefika hapa alipo mazee. Basi vibe lilikuwa kubwa mno naambiwa. Sasa leo Desire akakutana na DX, akahisi pengine Desire bado anateseka na amekuja kuomba kazi hapa, lakini akashangaa kumwona Desire anaingia kwenye mpira wa maana tu, tena yuko kimya. Hii ndo namna bora ya kumchapa mtesi wako, yani fanya mambo yako kimya kimya, yeye atakuwa anajionea tu. Yeye akiwa anazungumza, wewe fanya vitendo. Ni kama Desire tu, si mnaona eh? Namdi hakuacha kumletea zawadi kila kukicha bibie na nini. Mwana ana upendo wa dhati sana kwa bibie, na ikumbukwe tu kwamba hawa washikaji sio wapenzi eh? Desire akashukuru sana kwa namna ambavyo Namdi anajitolea kwa ajili yake na nini. Yani mchizi aliuza hadi bracelet yake ili Desire afanikishe jambo lake tu. Noma sana hii. Sasa leo kwa mara ya kwanza Namdi akaomba waende hatua ya pili ya mahusiano, kwa maana mchizi anataka Desire awe mke wake kabisa mazee. Desire akasema atalifikiria hilo kisha atamjibu baadaye. Noma sana hii. Sasa Namdi akiwa ofisini anafanya kazi akapewa taarifa kuwa dereva hajafika ofisini hadi muda huu. Mwana akatoa maagizo kuwa asirudi tena ofisini, kifupi kamfukuza kazi huko huko alipo. Haukupita muda mrefu sana dereva aliyefutwa kazi akafika ofisini. Alikuwa anafoka kinomo naambiwa. Kumbe huyu ndo Ekene bana. Mshikaji alikuwa anatumiwa pesa ya kujenga nyumba na nini, yeye alikuwa anaenda kununulia dawa za kulevya. Noma sana hii. Licha ya kumpeleka rihabu, lakini Ekene alirudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya mazee. Sasa kutokana na ujinga ambao Ekene aliufanya, Namdi akamfukuza kazi ofisini na akamfuta kabisa kuwa kaka yake. Kamfuta kazi na kaufuta undugu. Noma sana hii. Namdi akarudi nyumbani amechoka vibaya mno. Desire akataka kujua tatizo nini aise. Namdi akasema amemuona kaka yake leo na hataki kumsamehe kabisa. Desire akasema yule ni mdogo wako, lakini haupaswi kufanya maamuzi sasa hivi. Chukua muda sana fikiria hilo, sawa? Namdi akawa haelewi afanye nini. Anahisi hayupo tayari kumsamehe Ekene licha kuwa bado ni ndugu yake kabisa. Noma sana hii. Lakini akasema kwa binadamu kusamehe ni baraka. Kwa hiyo akasema anajua cha kufanya aise. Siku nyingine tena Ekene akaja nyumbani kwa Namdi, anataka kuonana na kaka yake aise. Namdi akamkuta Ekene hapa. Sasa Ekene amekuja kuomba msamaha wa kweli na nini licha kuwa aliyomfanyia kaka yake hayasameheki kabisa. Namdi alifoka kinoma ise. Ekene akasema alinunua ardhi, lakini pesa ya ujenzi alitumia kununua dawa za kulevya kwa ushawishi wa Michael. Ekene akasema hakuwa na nia ya kumfanyia vile Namdi, lakini Michael alimshawishi hadi akazitumia zile pesa mazee. Basi bana, Namdi hakutaka kabisa kuendelea kusikiza ngonjera za Ekene, akamfukuza nyumbani kwake na hataki kumuona tena hapa ndani. Sasa siku zote wanasema damu ni nzito kuliko maji. Namdi akamuita Ekene nyumbani kwake na nini, akasema atamsamehe iwapo tu atakubali kurudi tena rihabu. Ekene akawa amekubali. Kisha Namdi akasema akitoka rihabu tu ardhi aliyonunua itakuwa ya kwake, maana yeye ana matumizi nayo. Ekene alishukuru kinomo na mbiwa. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Lost Ending.
Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,